Sasa mtazamaji, tutupie jicho yanayojiri kwenye kaunti mbalimbali za humu nchini. Gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui amewapa wenye kandarasi za ujenzi wa mradi wa reli wa Mai Mahiu unaogharimu shilingi bilioni 3.5 majuma mawili kutatua mzozo kuhusu nafasi za kuweza kutengea majuma mawili, tutarejelea tena kutatua mzozo kuhusu nafasi za ajira au watimuliwe. Kwingineko katika kaunti ya Bomet, serikali imeonya vijana dhidi ya kujihusisha na visa vya uhalifu wa mtandaoni na badala yake kujihusisha na shughuli ambazo zinaweza kuwakuza kiuchumi. Kwa taarifa hizi na nyingine mingi ni kwenye mkusanyiko wa habari za magatuzi. Serikali ya kaunti ya Nakuru imetishia kusimamisha ujenzi wa reli ya kisasa ya kilomita 24 kutoka eneo la Mai Mahiu hadi Longonot. Serikali hiyo inataka nafasi za ajira zipewe wakazi wa eneo hilo. Kinyanjui ametangaza makataa ya majuma mawili kwa wenye kandarasi kushughulikia malalamishi ya wakazi hao, la sivyo atimuliwe.
What belongs to Kenyans, let it remain with Kenyans. Okay? And whether ni MD wa railway ama wanani, hiyo deni ni sisi tutalipa, si yeye atalipa. So just make sure that the local contractors get their share.
Na katika kaunti ya Bomet, serikali inawaonya vijana dhidi ya kushiriki uhalifu wa mtandaoni na badala yake kutilia mkazo nafasi zinazowezesha kujikuza kiuchumi. Akiongea wakati wa kufuzu kwa zaidi ya vijana 100 waliopata mafunzo kuhusu teknolojia ya mawasiliano, katibu katika wizara ya vijana Julius Korir alitoa wito kwa mahafala hao kutafuta njia za kutumia ujuzi wao.
We all know that the world has gone digital in every sphere, be economically, socially, or be it economically, socially, or even politically.
Na katika kaunti ya Nairobi, Wakenya wanatakiwa kujihusisha na ufugaji wa sungura ili kuweza kutimiza mahitaji ya nyama ya sungura na mkojo wake. Chama cha wafugaji wa sungura nchini kinasema kinyume na dhana ya wengi, ufugaji wa sungura hauna gharama na ni wa faida. Na katika kaunti ya Kiambu, baadhi ya wachapishaji wa vitabu wamewataka viongozi wa kisiasa kukuza amani kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Akiongea wakati wa kuzinduliwa kwa vitabu vyake viwili, mwandishi Andrew Maina amesema viongozi wa kitaifa wanafaa kutekeleza wajibu muhimu katika kukabiliana na uhasama wa kikabila na kuunga mkono maendeleo.
Is a shout to Kenyans that Kenyans do not want to go back where we were in 2007 or in any other time. We want, if it is BBI, we want to do BBI peacefully. If it is elections, we want to do them peacefully. We don't want to be drawn into partisan politics where tribal figures or tribal element comes in and it's the thing that is ruling.
Kwingineko katika kaunti ya Murang'a, wazazi na wanafunzi wajawazito wamepewa wiki moja kuwasajili kwa serikali ya kaunti, la sivyo wachukuliwa hatua za kisheria. Waziri wa afya katika kaunti hiyo Joseph Mbai amesema zoezi hilo litawezesha serikali ya kaunti kufuatilia kesi hizo na kuhakikisha wanaume waliohusika wanachukuliwa hatua kali za kisheria.
We unapea mtoto wako pesa, anaenda kununua nguo yenye anataka. Ni jukumu lako mzazi, hata ukimpea pesa uone nguo yenye amekuja nayo kwa nyumba. Ikiwa ni baya mwambie hii utavalia huku kwangu.
Kwingineko katika kaunti ya Narok, wakazi wa Sekenani katika eneo bunge la Narok Magharibi watanufaika kwa kituo cha afya kilichoanzishwa na wamishonari. Hospitali hiyo ina vifaa vya kidijitali vya kupima maradhi na mashine za x-ray ambavyo vitafaa wakazi wa sehemu hiyo ambao wamekuwa wakisafiri mwendo mrefu hadi hospitali ya rufaa ya Narok yapata kilomita 60 kutoka sehemu hiyo.
Tunataka kujenga kitu ambacho iko na kila kitu kwa hawa. Si lazima wanasafiri mpaka Narok, wanalipa taxi, alafu wanakaa siku nzima, alafu wanarudi.
Na mwisho, wakazi wa mtaa wa mabanda kule Runda, mji wa Huruma, wameandamana wakimshutumu mwekezaji anayetaka kuangusha vibanda vyao. Wakazi hao wanadai kuwa mwekezaji huyo wa kibinafsi anashirikiana na maafisa wa utawala wa eneo hilo kuvuruga shughuli zao za kiuchumi.
Na vile tuliongea na chief akatuambia ametupea siku 3 tuondoke kwa sababu hapa hakuna usalama. Vile tulienda the following day Tuesday, tukaenda police station. Vile tuliwapelekea hii ripoti walituambia hawajaisikia kukiwa na insecurity, kwa sababu kama kungekuwa na insecurity wao kwanza ndio wangekuja na watuondoe.